Sijui kwanza hata nitoke kwanza niende nitafuta maafisa juu hawa anafaa kuwa ndani, hata hakuna vile unaweza shika raia na
Hao hata si ndani, hao ni kuuliwa bwana.
sasa najua na hiyo utakuwa unakosea sheria kubwa sana hata mbele ya.
Tumeona Officer Ibrahim now ameongea na tumeona vile anaongea. We don't know whom to believe at the moment. Hatujui mwenye tunaweza amini saa hii kusema ule ukweli, because our hearts are bleeding, we are really bleeding. Tunaumia sana because of what happened to Officer Charles na Senior Dev. We don't know anyone to believe. Tukiangalia sasa saa hii anataja ameenda through files akaona anamjua mwenye alikuwa kihandle nini story ya nani ya Chorea alikuwa ni Freddy, of which Freddy alimwacha Dev kwa shida, akamwacha tu hivyo, like he just went off hivyo tu, hatujui alienda wapi, hatujui ni nini ili happen, hatujui tutaamini yenye Chorea alikuwa anasema ya kwamba alichotoshea kwa mfuko, hatujui cause he just disappeared, of which tunajua Fred was the best friend ya Dev kabisa, alipenda Dev sana sana, na tunajua kwa hii maisha hakuna vile mtu anaweza badilika tu hivyo hivyo tu, mtu achange tu from nowhere hivyo tu with no reason. Lazima kukuwe na reason behind it. Mnajua ni ukweli, hakuna tu mtu anaweza badilika hivyo without a reason. Sasa hatuwezi kujua, na maombi ya watu wengi tumekuwa tukiomba, tunataka kujua, Mungu aweke kila kitu wazi, na I think tutajua ukweli unaendelea wapi. So hapa tu niko na maswali mengi, ni nani tutaamini, ni nani hatutaamini, ama ni nani tutaamini, ya hivyo hivyo, ni nani tutaamini, ni nani ambaye hatutaamini, kwa sababu Freddy alikuwa ameshikilia kesi ya nani ya Chorea, akaenda hivyo, ndio Njagi akakuja akaichukulia na Officer Charles. Haya, ndio hiyo ikaendelea ikaendelea, tumeangalia, alafu tunajua rules za nini, sheria za serikali ni kwamba, si unajua wanasema jogoo mjini ya wiki shambani, si unaona sheria za hiyo ni mfano nawapatia, kumaanisha ofisa hawezi kushika. Ushawahi ona ukiwa na kesi ukiulizwa waishi wapi? Kwa sababu inafaa hiyo kesi iende itatuliwe na huko kwamba unaishi, na ni ukweli, mnajua ni ukweli. Sasa hapa Ibrahim alijiingiza kwa hii story akiwa in the name of anakuja kumtafuta nani, Njagi, his colleague, na Ibrahim of police station yake iko mbali, haiko karibu na pale kwa Senior Dev, haiko karibu na pale kwenye hao walikuwa wameshikiwa, si ndio? Wamewekewa kina kwenye Chorea wanajificha kwa hawakai mahali pamoja. Sasa Ibrahim huyu hata hiyo siku ya kwanza mkisikiza aliuliza police station ya karibu hapa ni wapi, and then wakatoka wakaenda wakafika kule. Hii police station ambaye Ibrahim aliwapeleka hawa kutoa hawa maofisa ni police station ambayo ilikuwa karibu na karibu kwenye kesi ilikuwa ya nani, ya Senior Dev. Sasa hawa maofisa yeye ni kama hawajui, kama yeye hawajui, ni kama wana hizi tabia, kwa sababu hafanyi hapo, yeye yake iko kando na huko. Na nataka muelewe vile mimi naelewa, sijui tutasemezana hapo, tuta discuss huko kwa comment section, si ndio? Kwa sababu sasa huyu nani alichagua hii ambayo ilikuwa at least karibu na kwa Senior Dev, kwa sababu yeye Ibrahim yake iko mbali, angeweza kuchukua wale wenye wako kule kwake wanini wakakuja kufanya. But na mimi najua sheria ni ofisa anaweza shika mtu wowote anywhere as long as huyu mtu ako na OB, anaweza shika anywhere and then huyo mtu apelekwe kwa police station ambayo iko karibu na huyo ambaye mshtakiwa nini mlalamishi. Sasa bado still sijui kwa nini tuko na maswali hapa, kwa nini Ibrahim kwa hiyo ofisi ako ndani hange tutafutia wale ofisa ambao wako honest wenye yeye anaweza wa trust, Akawapatiana wakuja wafanye hii mission, akaenda kwa police station ambaye ilikuwa karibu kuchukua hawa ambao wamefanya haya maneno. Hiyo ndio maswali tunajiuliza na tungependa akiitwa atujibu, kwa sababu tuko tunajiuliza sana. Kwa nini atutafutie hawa wakati yeye wake kwenye yuko anajua wale ambao yeye anaweza amini? Kwa sababu lazima kuna mahali kwenye mtu ako loyal, unajua huyu namwaminia. Kwa nini aende kwa police station ambaye yeye ajui? Akaenda kule akatafuta huko, ama mimi sijui hapo. Ni maswali tunajiuliza, nataka mnielewe vizuri. Ni maswali tunataka kujua, kwa sababu hakuwatoa kwa ofisi yake, alienda kutoa kwingine. Swali lingine ni nimemsikia Dave pia akiuliza hapo nani, Mr. Njagi, ulikuwa wapi mpaka Charles akashutiwa na wewe ndio ukatokea? Hamjajiuliza hii swali kwa sababu tumekuwa tukimuona Njagi akiwa vile alikuwa, ile hali alikuwa, na alivyokuja alikuwa hali ingine. Akakuja akisema anahitaji gun asaidiane, yuko commission, yuko commission. That is how he was screaming akisema. Haya, sasa tutaamini nani hapa surely? Okay, kivipi iwe sasa hiyo ndio siku zote watu wakienda kwa hizo nini, siku zote ndio iwe hiyo siku ndio Njagi akatokezea. Kwa nini hawa watu wengine hawakuonekana? Tuwajue, tuwaone hata kwa umbali, wakina Shampe, wakina nani nani. Hizi siku zote mbona ilikuwa kuwaje akapata nafasi ya kuonekana? Sijui kama mnajiuliza swali kama hiyo. Ilikuwa kuwaje akapata nafasi ya kuonekana kukuja kumsaidia mwenzake? Si ndio? Tunamjua nani Njagi hana sawa, hayuko sawa vile sahi. Haya, akakuja akasaidia. Pia niko na swali, ilikuwa anasema aliambia Dev atoke kwa hospitali yeye abaki na Officer Charles. Okay, do you think ilikuwa proper kwa Dev kumwacha mgonjwa na mgonjwa mwenzake wakaangaliane pale ikiwa ako na mabunduki? Of which mnaona Njagi alikuwa hayuko sawa hapa kwa yale madawa amekuwa akidungwa. Na mnajua from beginning Njagi pia alikuwa bado tulikuwa tunamweka, yani alikuwa kama ako kwa therapy, yani ile vile tunamuombea, the love tunamuonesha, ile vile tunampea support. Kwa hivi vile amekuwa akisaidia Dev, he was still going, he had not healed well, mpaka ifike achukuliwe na wakina Chorea wakaenda kumuongeza madawa ingine. So do you think it was proper for Dev to kumwacha yeye kule kwa hospitali yeye akiwa yuko kwa hiyo hali yake, na pia kumwachia mgonjwa mwingine amlinde pale na hizo guns mbili? Kwa sababu Njagi amekuja akiwa hana hizo guns, na akiulizwa guns amepeleka wapi, hasemi amepeleka wapi. Hatujui amezitupa, hatujui amepea mtu, hatujui amepeana wapi, na hataki kusema amepeleka wapi, lakini ana akili ya kujua studio iko mahali fulani, ana akili ya kukumbuka ya kwamba Dev unakula hapa na babako yuko kule hakuli. Ana akili ya kukumbuka ya kwamba Dev huku kuja ulisema ulikuwa unanisave, you didn't save me na haujasave baba yako. So hiyo akili yenye ako nayo hiyo at least kidogo ndio tunataka tujue ameacha guns wapi, na hataki kusema on camera hiyo mission alikuwa anafanya mission ya kivipi, kwa sababu anasema he was on a mission. Sasa tunataka tujue ni mission gani. Hatuamini mtu wowote saa hii, unaelewa? Ni yangu tu vile mimi sielewi elewi, kwa sababu tutajuaje kama sijui tu, yani hata sijui niseme nini. Najua Njagi anampenda Dev sana, tena sana. Na najua hata pale vile Dev alikuwa na argue pale, kuna wakati Dev was going to the extreme, of which Njagi sasa kwa hii state yake kichwa akifai kupigiwa kelele, cause si unaelewa kama tu Dev mwenyewe alikuwa na drive, Njagi alikuwa anampigia kelele, anampigia kelele, anamwambia I regret meeting you in my life. I regret. Alimwambia maneno mengi. Njagi was so mad at Dev mpaka ikafanya Dev ali pass out kwa steering akidrive, si ndio? Dev alishindwa kusustain hizo kelele, And Dave is normal despite the fact that walikuwa wamepitia hiyo mapitio yote wamepitia pale, pia alikuwa na stress yake kwa kichwa. So what about yeye akiwa anamshautia Njagi at that moment? There are many ways of killing a rat. There are many ways of killing a rat. You don't need to shout. Hata ukiwa wewe ni boss, you don't need to shout while you are calling shots. Kuna njia tu you can talk, mtu atajua tu, oh, nimesikia boss, I'm sorry, I'm sorry. You don't need to shout. Na kuna wakati you need to shout. Ndio maana there is time for everything. Sasa hapa, but nikapenda pia Dave kuna wakati amemuuliza pia maswali mazuri, nikafurahia amemuuliza maswali mazuri. Na mpaka akaona afadhali amuite Apostle akuja amuombe. Hapa tu ni maswali tunaulizana, hatujui tuamini yupi, tuamini yupi. Do you think is proper for Officer Njagi kukaa karibu na Charles kwa sababu ametoka kule kwa kina Chorea na hatujui chenye Ibrahim yuko up to? Hatujui sasa sahii ana mention kuhusu Freddy, like Freddy step into this case. Do you think is proper tena kwa Freddy kukuja ku step into this case wakati aliiachia njiani akamwacha Dave kwa shida, akaenda tu kujua ilienda vipi, ilienda vipi? Ni maswali mimi nauliza tu, ni maswali tu tujibiane tu pale. I don't know, kwa sababu hapa saa hii we don't know whom to believe, we don't know whom to trust. Tuko tu tunamwamini tu ni Mungu. Hapo tu ndio sielewelewi hapo. Do you think ni sawa kwa sababu nani Njagi is still not okay kwa yale yote wamekuwa wakipitia? Ehe, na ni vizuri kweli abaki pale kwa hospitali akimwangalia yule, ama mtu mwingine akae pale naye amwangalie. Mnaonaje pale? And then mnaona kama pia isingekuwa vizuri waeke hidden camera pale? Kwa nini? Kwa pale hidden camera mtu wote asijue, hata yule ambaye anamwangalia asijue kama inawekwa, yani iwe ni Mungu na yule ambaye anaweka. Kama si unaona vile ili happen kwa nani, kwa Stano, at least kamera ilikuwa pale, we used to see everything that was happening. Sasa ingekuwa vizuri hidden camera iwekwe pale, ama mnaona ni aje? Hizo tu ndio nilikuwa nafikiria. So watu wangu, tuendelee kumwombea Charles na pia huyu Njagi tuendelee kumwombea na tuendelee kuomba pia Mungu atusaidie, atupatie ofisa wazuri ambao watahandle hii kesi, kwa sababu hii kesi haijaisha, hatujapata baba ya Dave bado, unaona, na bado pia nachorea naye bado ana claim watu wake haijapatikana. So tuombe Mungu tu tupate watu ambao watakuwa sawa kwa hii mission, si ndio watu wangu? Kindly subscribe, like this video na tujibiane tu pale tuone tutaamini yupi ama nyinyi mnaonaje? Kwa sababu kama Ibrahim alianzisha hii kesi, aliingililia ndani, kwa nini sasa hakuifuatilia ama angewajoin wale huko ndani akawaachia shida? Aliwapatiana tu na akaenda, haku nani, hakuwa kuwa protect pia, ama akuwe na wao waone what they were going through. Yali waacha tu, tutamwamini vipi? Tutaaminije? Ni sawa tu, roho zetu bado zinauma na zinauma tu. Sawa tu guys.